Na sheria hiyo huitafakari usiku na mchana. Sikiliza, mtu ambaye anatamani kukua kwenda level nyingine, fahamu zake, akili zake, anatamani kujua sheria ya Bwana, anatamani kujua kanuni za kimungu, anatamani kukaa katika utulivu, asome neno. Na ndio maana anasema sheria ya Bwana ataitafakari usiku na mchana. Hakuna kingine anachokiingiza, hakuna kingine kinachombariki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana sikiliza, kuna nyakati huwa anafika muda wakati nasema kuna vitu huwa vinanitia wivu katika roho. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, Jumatatu tulikuwa kwenye kipindi cha kina mama, alifundisha mama yetu akasema, huwa natamani baba anapochukua karatasi anaweka kwenye tumbo la mtu, anasema ninafanya yana anapiga x-ray kwenye tumbo la mtu na anaona, anamsomea kwamba wewe shida yako ni hii. Ile lazima utiwe wivu katika roho ya kwamba kwa nini sifikii, kwa nini siwezi? Kwa hiyo kuna namna unapochukua hatua ya kutafakari neno, ya kutiwa wivu katika roho, kuna hatua utaendea, kuna hatua utazidi, kuna hatua itaongezeka, kwa sababu kile kitu unakitamani. Amen. Sikiliza, yawezekana hatua za ukuaji zilienda baada ya kuona hatua ya wivu katika roho. Kuna siku moja wakati tumeokoka bado ni wachanga, baba akasimama madhabahuni akasema, nimeona, akasema